Hii siyo ajali mbaya tu inayoumiza na kusikitisha, bali pia imegusa mioyo ya wengi na kupelekea vifo na majeruhi ambavyo vilikuwa vinaepukika. Na kufuatia hili, tutawataka madereva wote wa mabasi makubwa kufuata alama na sheria zote za barabarani, ikiwa ni pamoja na kuwaheshimu waendesha abiria maarufu kama bodaboda, kwani na wao wana haki ya kutumia barabara na kufanya usafirishaji wakiwa wanazingatia sheria za barabarani kama waendesha magari pia. Kwani tumekuwa tukiona ndugu zetu wengi, baba zetu na kaka zetu madereva wa bodaboda wakigongwa na kupotezewa maisha yao na waendesha magari makubwa, huku wakiwa wanawapuuzia na kuona kama wao ni ziada tu ama nyongeza barabarani. Hili tunalikemea kwa nguvu kubwa, kwani waendesha mabasi ya mikoani na malori wamekuwa wakiona na kuamini kuwa wao ndo halali barabarani kwa kuwa wana magari makubwa na honi zenye sauti kubwa. Hili sio sawa. Mara nyingi tumekuwa tukiona serikali yetu pendwa kupitia vyombo vya ulinzi na usalama, hasa vya barabarani, wakijitahidi kuzuia kutokea kwa ajali huko mabarabarani kwa kuweka askari barabarani, tochi, mabams na hata vibao. Sasa nini kifanyike ili kupunguza ajali hizi za barabarani? Tuandikie hapo chini. Tumefikiwa na taarifa ya ajali mbaya iliyotokea kule mkoani Shinyanga iliyosababisha kifo na majeruhi. Ajali hiyo iliyowasikitisha wengi imehusisha basi la abiria la kampuni ya Capricorn na pikipiki ya kusafirishia abiria maarufu kama bodaboda. Ajali hiyo imetokea eneo la mataa ya barabara kuu ya kwenda Mwanza iliyopo halmashauri ya manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga Juni 7, 2025, ambapo inadaiwa kama sio uzembe wa dereva wa basi na kudharau waendesha bodaboda, basi ajali hii isingetokea. Kwani dereva wa basi alikuwa akiendesha gari huku kawasha double hazard, akipiga honi na kuongea na simu, kitu ambacho bodaboda aliyekuwa na abiria alidhani basi hilo linanyosha, na alipokuwa analipita ghafla likakata kona na kumgonga yeye na abiria, kitendo ambacho basi hilo lilimkanyaga abiria kichwani na kusababisha kifo chake papo hapo, huku likimvunja mguu dereva bodaboda na kumwachia majeraha makubwa. Aliyefariki kwenye ajali hiyo ni Aman Hamis ambaye alikuwa abiria, na pikipiki hiyo ilikuwa ikiendeshwa na Emmanuel Ferdinandi aliyejeruhiwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo, huku akieleza kwamba wamebaini chanzo cha ajali hiyo kuwa ni uzembe wa dereva wa basi la abiria. Nikimnukuu, amesema ajali imetokea Juni 7, 2025 ambapo basi la abiria kampuni ya Capricorn liligonga pikipiki iliyokuwa ikiendeshwa na Emmanuel Ferdinandi na kusababisha kifo cha abiria Aman Hamis, miaka 26. Ameeleza dereva wa pikipiki ambaye ni majeruhi amepelekwa hospitali kwa matibabu kwa sababu amevunjika mguu. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti na baadaye utakabidhiwa kwa familia kwa ajili ya shughuli za mazishi. Lakini pia dereva wa basi alitoroka baada ya ajali hiyo, naye pia bado anatafutwa na jeshi la polisi. Inadaiwa baada ya ajali hiyo, bodaboda wengine wenye hasira kali walitaka hata kuchoma gari moto, ila jeshi la polisi lilidhibiti kwa umakini. Mtazamaji wangu, hiyo ndio taarifa iliyowagusa wengi toka kule Shinyanga, ambapo mashuhuda wanadai abiria aliyefariki alitoka kumvisha mchumba wake pete ya uchumba juzi tu, na alikuwa kwenye hatua za kufunga ndoa. Hakika inagusa. Sisi tunamwombea Mungu amuhifadhi mahali pema peponi na majeruhi apone upesi. Acha maoni yako hapo chini juu ya hawa madereva wa mabasi makubwa na malori. Nini ushauri wako kwao? Mimi ni Princess Kiuli na hii ni Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.